Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na kuvunja ukimya wake kuhusiana na uongozi wa taifa letu la Kenya, taifa ambalo linaongozwa na Rais William Samoei Arap Ruto. Rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amefika kwenye kanisa la Kikatoliki upande wa Meru, Diocese ya Meru, mahala ambapo kuna pasta ambaye alikuwa anawekewa mamlaka kuwa askofu wa Diocese ya Meru, mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameandamana na viongozi kama vile Peter Munya, George Kinoti pamoja na wengine. Ilipokuwa zamu ya Uhuru Kenyatta, aliweza kuzungumza kwamba tuombee taifa letu, ndio, kisha tuombee viongozi ambao wako mamlakani ili waweze kuwaelewa wananchi. Pili, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba kuna viongozi ambao wako mamlakani walifikiri kwamba kukuwa kiongozi mkubwa ni kufanya kazi. Sasa hivi kazi imeweza kuwashinda. Akasema kwamba yeye kazi yake ni kuwaona tu kwa TV wakimenyana, kazi imeweza kuwashinda. Whom do you think Uhuru Kenyatta was addressing if it is not William Ruto? Si Ruto ndiyo kazi imeweza kumshinda? Si Ruto ndiye alikuwa anasema eti kwamba akiingia kwenye hicho kiti atakinyoosha, atanyoosha mambo katika taifa letu la Kenya?
Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. Na nimwambie maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana. Na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Wengine naona wanajionea tayari. Si kazi rahisi. Kuongoza and to shepherd your people is not an easy job. But I am sure that God will give you this grace and the strength to execute your duties as Coadjutor Bishop of Meru Diocese and eventually, in God's will, as the Bishop of this great diocese of the Republic of Kenya.
Ni kweli mtu ambaye Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumzia ni Mheshimiwa William Ruto. Ukiangalia tangia Ruto alipoweza kuchukua mikoba ya kazi, ni miezi michache tu taifa liliweza kutulia. Kutoka hapo kelele nyingi zimekuwa zikianikiza hewani zikisema kwamba Ruto must go. Wananchi wakisema kwamba hawamtaki Ruto kwa sababu hajaweza kufanya vizuri. And that is the reason as to why Uhuru Kenyatta anasema kwamba wengine walikuwa wanafikiri kwamba kukuwa na cheo kikubwa hivyo ndio unafanya kazi. Kazi imeweza kuwashinda, anawaona tu kwa TV. Si anazungumzia William Ruto. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia kazi imeweza kumshindaje William Ruto up to an extent. Uhuru Kenyatta anasema kwamba kazi imeweza kumshinda. Because you cannot tell me that Uhuru Kenyatta can address Rigathi Gachagua, mtu mwenye yuko nyumbani. Uhuru Kenyatta can address your area MP. He doesn't even know him. The person he knows ni Raila Odinga na William Ruto. And in fact Raila hana cheo, hana kazi. Mtu ambaye anazungumziwa hapa moja kwa moja ni William Ruto. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription alafu like video, ubonyeze kengele, kwa sababu hapa ndipo huwa tunayasema yale yote ambayo yanatendeka, alafu tunasonga mbele kwa utaratibu. Please subscribe na uweze kushare kuelekea kwa grupu 1 2 3. Mpenzi mtazamaji, Rais Ruto kazi imeweza kumshindaje kulingana na jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta anayasema? Number 1, ukiangalia Rais Ruto ameweza kushindwa kumaliza ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuiachia njiani. Ameshindwa kumaliza hiyo pekee, alafu aendeleze yake mipya. So do not expect President Ruto aanzishe miradi yake mipya kama hajaweza kumaliza miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliachia njiani. Barabara ya kwenu inapitika haswa kipindi hichi cha mvua. Raisi kwa sababu aliweza kutumia zile barabara ambazo Uhuru Kenyatta alifeli kuzimaliza kama chombo cha kupiga kampeni nazo. Sasa hivi kitu ambacho angekifanya ule mwaka wa kwanza 2023, angetumia ule mwaka kufagizwa barabara ziishe. Zikiisha aanzishe barabara zake mpya, aanzishe miradi yake mpya, uone vile atapigiwa makofi. Lakini sasa hajaweza kumaliza miradi ya Uhuru Kenyatta, hajaweza, haeleweki jinsi ambavyo inafanya kazi yake. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wanafikiri kwamba kukuwa na cheo kikubwa hivyo ndivyo unafanya kazi. Unanielewa? Hata nilimsikia akisema kwamba kustaafu ni kuzuri, hauna stress, kazi yako ni kuketi tu unaona TV na kujienjoy. Unanielewa? Number 2, it is because of job creation ambayo iko chini katika taifa letu la Kenya. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kugundua kwamba kuna uhaba wa kazi katika taifa letu la Kenya, na vijana wengi hawana kazi. Na kama rais mwenye yuko mamlakani anapaswa kuweza kuunda ajira angalau ambayo inapea kijana kwa wiki shilingi 3,000 hata 4,000. Hizo ni pesa nyingi bwana, unajikimu ukisubiria ile kazi ambayo uliweza kusomea. Uhuru Kenyatta came with what we called kazi mtaani. Kama mimi ilinisaidia kile kipindi cha corona, wengine wetu unajua kazi iliisha, hatukuwa tumeajiriwa permanent. Nikaenda nikafanya kazi mtaani kidogo, nikanunua mic, na hivyo ndivyo niliweza kufungua hichi kituo. Na nielewa wapenzi watazamaji. So I can say that kazi mtaani mimi ilinisaidia baada ya ile kazi ambayo nilikuwa nafanya ikaisha. Kazi mtaani ilinisaidia nikanunua mic. And by the way, ile mic ambayo nilinunua kitambo, sijui ilienda wapi. Ndio hii. Iliharibikanga kitambo gani? Iliharibika nikaachana naye. Just imagine tangia kipindi cha corona kazi mtaani, hiyo mic niko nayo mpaka sasa hivi. If I can say that I'm the beneficiary of kazi mtaani. So President Ruto anapaswa kuweza kutafuta kazi ambayo inaweza kusaidia wananchi, ambayo inaweza kusaidia vijana wa Gen Z. Kwa sababu hichi kelele ambacho unasikia hapa nje, Ruto must go, it is because they don't have any job opportunity.
Na nielewa wapenzi watazamaji. Number 3, it is because of mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers' money. Pesa za wananchi zinatumika vibaya. And that is the reason as to why Uhuru Kenyatta unasikia anasema eti kwamba alikuwa ama wengine walikuwa nafikiri kukuwa president ndio unafanya kazi. Kazi imewashi. Kenya inakopa deni, hilo deni linasemekana kwamba linaenda kuunda barabara. Hizo barabara hatuoni, hilo deni linatoweka. Ikulu kuu na taasisi za serikali zinatengewa pesa nyingi. Ulisikia serikali za kaunti pamoja na serikali kuu ziliweza kuondoa shilingi trilioni 1.3 kutoka kwa serikali, yani kutoka kwa benki ya Central Bank. Badala bunge la kitaifa liweza kufuatilia ni wapi hizi pesa ziliweza kuenda, nikamwona Kimani Ichung'wah akitusi Margaret Nyakang'o, the controller of budget, pamoja na auditor general. Sasa ambako nashangaa, mumeweza kupewa hint, mnapaswa kuweza kufuata muone ni wapi ambapo uhalifu ulitokea, ni wapi ambapo ufisadi umetokea. Hawafuati, kazi ni matusi. And that is where now Uhuru Kenyatta is claiming that William Ruto has failed. Pesa tuliambiwa juzi kwamba watoto ambao hawajaweza kuzaliwa na wale ambao bado hawajaweza kufikisha miaka 18 walipokezwa pesa za Hustler Fund. Mpaka unashangaa hizi pesa za Hustler Fund, hawa watoto wanapewaje kama sio ufisadi? Mambo kama hayo ndio rais angefuata, yapatikane, apigiwe, apewe heko, lakini hajaweza kufuata hayo. Mambo yanaonyesha kwamba rais ameweza kufeli. And that is what Uhuru Kenyatta was addressing. Kwa wachambuzi wa siasa tunaelewa ndani, lakini kwa Mkenya wa kawaida anaweza akasikiliza hiyo hotuba aichukulie tu kiurahisi. Lakini Uhuru Kenyatta was addressing those senior politicians in this government ambao walifikiri kwamba kupewa cheo kikubwa ndio mambo yote, ndio kufanya kazi. Kumbe wameshindwa, yeye anawaona tu kwa televisheni. See you in the next video. What can you tell Uhuru Kenyatta? What can you tell Uhuru Kenyatta? And what can you tell President Ruto?